Yes, mtazamaji wa NYTV popote ambapo unatufuatilia, ni baada ya zoezi kubwa ambalo limeanza siku ya jana tarehe 21 asubuhi katika mkutano mkuu wa Chadema ambao umeanza, ambapo ulikuwa na ajenda mbalimbali ikiwepo ajenda kuu ya uchaguzi wa kuweza kuchagua viongozi wa kitaifa kwa maana ya ngazi ya mwenyekiti wa taifa pamoja na makamu mwenyekiti. Zoezi ambalo limeendelea mpaka tunapozungumza sasa hivi ni majira ya saa 11 asubuhi. Zoezi ambalo limechukua masaa ya kutosha, na likiwa ni zoezi ambalo limeweza kuwafanya wajumbe wa Chadema, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kuweza kuwa na uvumilivu wa hali ya juu. Wameweza kuwepo hapa katika ukumbi huu wa Mlimani City kuanzia jana asubuhi mpaka leo asubuhi saa 11. Lakini ni uchaguzi ambao umekuwa ni uchaguzi wa kipekee kutokana na kuwa ni uchaguzi ambao umekuwa ukisimamiwa na vyombo vya habari ambavyo vimekuwepo hapa kwa masaa yote kuanzia jana, vikifuatilia hatua kwa hatua kuanzia zoezi la uchaguzi lilipoanza majira ya saa 8 usiku, ndipo hasa mchakato ulipoanza kwanza kupiga kura, ambapo tulianza kwanza zoezi la kuhakiki, walianza na zoezi la kuhakiki wagombea wajumbe wa kupiga kura, zoezi ambalo lilichukua masaa mengi sana kuweza kuhakiki wajumbe ambao ni wajumbe zaidi ya 900 ambao wamepiga kura hivi leo siku ya leo. Na baada ya hapo, lakini pia lilifuata zoezi la wagombea wenyewe kuweza kunadi sera zao, lakini pia na kuweza kuomba kura kwa wajumbe ambao wamewapigia kura. Na baada ya hapo mchakato sasa wa kupiga kura uliendelea hapa katika chumba hiki na ukumbi huu wa Mlimani City, na mpaka kufika sasa majira ya saa 11 zoezi hili la kupiga kura limekamilika. Na nyuma yangu unaweza ukaona sasa tukio linaloendelea ni mchakato sasa wa kuweza kuhesabu kura kwa ajili ya kuhakiki kura ambazo zimepigwa, kura halali zilizopigwa. Yamkini kutakuwa na kura ambazo pengine zimeharibika, lakini lengo haswa sasa ni kuenda sasa kumpata mshindi au ambaye sasa atakuwa ameshinda katika nafasi hii ya uwenyekiti, lakini pia nafasi ya makamu mwenyekiti wa Zanzibar pamoja na makamu mwenyekiti wa hapa bara. Sisi tuko hapa NYTV hatua kwa hatua mpaka tutakapo kwenda kuhitimisha katika zoezi hili linaloendelea hapa, kwa maana ya kwenda sasa kutangazwa kwa mshindi. Ni zoezi ambalo limechukua masaa mengi, watu wamekesha hapa, wameshinda hapa, watu hawajalala, wamesema mpaka kieleweke. Na sisi tumehakikisha tumefuata hatua kwa hatua ili kuhakikisha tunatamani wewe ambaye unaifuatilia NYTV, ninajua Watanzania wapo kusubiri haswa kwa hamu kujua ni nani anakwenda kushinda siku hii ya leo. Na kwa kuwa uchaguzi wa mwaka huu umekuwa ni uchaguzi huru na wa haki kabisa, ambapo umekuwa ni uchaguzi wa kihistoria, tunaweza tukasema toka kuanzishwa pengine kwa chama hiki wanapokwenda kuadhimisha miaka 32, huu utakuwa ni uchaguzi wa kipekee, ni uchaguzi wa kwanza kufanyika kwa namna hii ambavyo umefanyika, kwa maana ya vyombo vya kufuatilia mchakato huu kuanzia hatua ya kwanza mpaka ya mwisho. Na ni zoezi ambalo pia limechukua masaa mengi. Hatukuwahi kuwa na uchaguzi wa namna hii. Watu wanapiga kura yamkini kuanzia asubuhi mpaka majira fulani zoezi linakamilika, lakini hili ni zoezi ambalo limechukua masaa mengi. Kwa hiyo hii ni historia ya kipekee ambapo kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wataandika historia ya kipekee wanapokwenda kuadhimisha miaka 32, lakini pia watakuwa wameandika historia ya kipekee Kabisa watakapokwenda sasa kumpata mwenyekiti atakayekwenda kuongoza chama hiki kwa miaka mingine, baada ya aliyekuwa mwenyekiti Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe ambaye amekaimu nafasi ya wenyekiti kwa miaka sasa ni miaka 21. Wametamani yamkini kufanya mabadiliko sasa, na wameweka wagombea watatu ambao wamepigiwa kura, akiwepo Mheshimiwa Mbowe, Freeman Aikaeli Mbowe, lakini pia amewepo Tundu Antipasi Lissu ambaye naye pia amepigiwa kura na Odoro Charles Odoro. Nani kati ya hawa watatu atachukua nafasi ya wenyekiti? Basi baada ya uhesabuji wa kura na mchakato mzima utakapomalizika, tutakuletea hapa hapa ukiwa unatufuatilia kupitia chaneli yako pendwa ya NYTV. Endelea kuifuatilia na tutakuletea majibu hapo hapo kujua nani ni nani kati ya hawa watatu.
Katiba mpya, penda sana, nzuri sana, katiba mpya, nakupenda sana, nzuri sana, tunataka tume huru, tunataka tume huru, tunataka tume huru, tunataka tume huru, tume.